Mamlaka ya Korea Kusini imetangaza kwamba watu 179 wamefariki dunia katika ajali ya ndege ya Shirika la Ndege la Jeju iliyokuwa imebeba watu 181, hivyo ni abiria wawili tu waliookolewa wakiwa hai. Ndege hiyo aina ya Boeing 737-800 ilipata ajali majira ya saa 6 na dakika 30 usiku wa kuamkia leo Jumapili ya Disemba 29 katika uwanja wa kimataifa wa Muan, Korea Kusini, muda mfupi baada ya kushindwa kutua kwa kutumia matairi yake. Picha za mtandaoni zinaonyesha ndege hiyo ikitua kwa kutumia kifua badala ya matairi yake, jambo ambalo lilisababisha kupata madhara makubwa yaliyosababisha vifo hivyo. Kwa mujibu wa tovuti ya The Guardian, ndege hiyo iliyokuwa ikitokea Bangkok, Thailand ikielekea Korea Kusini imesema kuwa watu wawili tu walikuwa wa Thailand na wengine wote walikuwa wa Korea Kusini. Hadi kufikia saa 3:30 miili 120 ilikuwa imepatikana na mamlaka ya kupambana na moto nchini humo ilikuwa bado inaendelea kutafuta miili mingine iliyosalia. Wafanyakazi wawili, mwanamke na mwanaume, waliopatikana wakiwa hai ni wafanyakazi wa ndege hiyo na wamekimbizwa hospitali iliyo karibu na uwanja huo. Tayari kaimu rais wa Korea Kusini Choi Sang-mok amefika sehemu iliyotokea ajali hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.